Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Karibu lakini wewe vile mfuatiliaji wa Uchaguzi Express, kwa sababu hizi ni ngenga ambazo zinaingia vile vile ndani ya Uchaguzi Express ambayo inakujia kila siku za Alhamisi kuanzia saa 3 kamili usiku. Leo hii tunakwenda kuangazia ilani za vyama vya siasa. Leo tunakwenda kuangazia katika kifungu cha 47 kifungu kidogo cha pili kinachopatikana ndani ya ilani ya chama tawala CCM, na kifungu hiki kinahusisha kuhuisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya katika ilani ya mwaka 2025 mpaka 30. Mambo yamekaa vipi? Na hapo unaponiona bwana, nipo na kundi kubwa sana la vyama pinzani pamoja na chama chenyewe chenye dola CCM ambacho kinakwenda tena kusaka ridhaa ya wananchi kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuingia tena madarakani. Kulia kwangu wako Chadema pamoja na vyama vingine vya upinzani, hali kadhalika wako CCM. Jamani nyote karibuni sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Na moja kwa moja tunakwenda kuiangazia ilani hii na tunakwenda kuanzia kwa wenye chama chao pale CCM. Je, upatikanaji wa katiba mpya utakuwa vipi mara baada ya hapo katikati kutokea mambo mengi? Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Nathaniel Samson Maseke. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, comrade kweli kweli. Na tuko hapa kama mjadala kuweza kujadili upatikanaji wa katiba mpya. Sisi ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoainisha kwenye kifungu cha 47 kifungu kidogo cha pili kwa maana ya paragraph 2 inaeleza kwamba kunakwenda kuuisha mchakato wa ilani, mchakato wa katiba mpya na kuhakikisha kwamba mwaka 2025 baada ya uchaguzi tunaelekea kupata katiba. Na ni kwa nini iwe baada ya uchaguzi? Ni kwa sababu wakati huu ni wakati wa uchaguzi.
Aha.
Kwa hiyo tunategemea baada ya kukamilisha uchaguzi katika taifa letu tunakuja pamoja kupata katiba itakayotuvusha tena katika miaka mingine ijayo. Kwa hiyo sasa nichukue nafasi hii pia kuwaambia vijana wenzangu kwamba katiba ni mchakato ambao uko mbele yetu. Tusifanye kuwa mchakato tunaotaka tuingize katikati ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukavaa mkanda ndipo tukavaa suruali. Maana yake ni kwamba tunapaswa tuvae suruali kwanza, ambayo ndio uchaguzi, ndio baadaye tuvae mkanda. Kwa hiyo vijana wenzetu wanaosema kwamba sijui nini nini nini, tunawaambia tutiki, tutiki, kutiki, Oktoba tunatiki. Maana yake tunavaa suruali ambayo sasa ndio uchaguzi, alafu tunavaa mkanda ambao ndio katiba. Kwa hiyo wenzetu wanaosema kwamba tuvae mkanda kwanza ndio tuvae suruali, hapana, nasema hii dhana ni potofu sana, kwa sababu shabaha yetu pamoja na vyama vingi katika taifa letu, lakini tunategemea kupata vijana wenye sauti moja. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, baada ya hapo tunakwenda kupata katiba.
Nathan, nakushukuru. Labda kama kuna anayetaka kujazia hapa ndani ya CCM kuhusiana na swala hilo, ama tusubiri wapinzani watupe hoja zao za msingi. Sawa. Haya, karibuni sana jamani wapinzani. Kama mlivyosikia mchakato wa upatikanaji wa katiba, tunaanza na yule kule Joeli, labda yule kule. Karibu sana sana sana.
Sawa, nashukuru sana. Jina langu naitwa Joel Msuya, ni katibu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa Bavicha, nikitokea mkoa wa Kichama Ilala, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikienda moja kwa moja kwenye kuhusiana na mada ambayo imeshawasilishwa na kaka yangu Samson. Swala la mchakato wa katiba mpya kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama ni swala ambalo ni la muda huu. Yaani katiba mpya ni sasa. Kwa nini katiba mpya ni sasa? Kwa sababu tunaona sasa hivi nchi yetu ipo katika hali ambayo sio nzuri. Kuna mtafaruko wa kisiasa, lakini kuna mtafaruko wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo ni matatizo katika nchi yetu na kuna changamoto nyingi. Na ukijaribu kuziangalia changamoto hizi, utatuzi wake ni kupitia katiba mpya. Na napenda kusema ya kwamba tunahitaji katiba mpya kwa sababu naweza kwanza nikatoa mfano. Kwa mfano sasa hivi una nyumba yako, umejenga nyumba yako. Kwa mfano umejenga nyumba yako sasa hivi, lakini baada ya kuijenga nyumba yako ukatokea labda ikabomoka bati. Unaona?
Hauwezi ukasema kwamba unaendelea kuishi ndani ya nyumba hiyo hiyo ambayo imebomoka bati badala ya kurekebisha bati. Sasa hivi nchi yetu ina mtafaruko mkubwa wa changamoto za kisheria. Ukiangalia mfumo wa utawala bora umebomoka, ukiangalia swala la kidemokrasia limebomoka, na swala hili linakwenda kurekebishwa na katiba mpya. Kwa hiyo na kuna changamoto nyingi pia, kuna swala la ajira kwa vijana. Ukiangalia katiba ya sasa haijatengeneza msingi mzuri ambao unaweza ukawafanya vijana wakaajiriwa. Kuna vijana wengi wako vyuo vikuu lakini wanapewa mikopo milioni 10 10. Ukiangalia miaka yote mitatu wanapewa zaidi ni kama milioni 10 au zaidi ya milioni 10. Lakini baada ya kumaliza vyuo vikuu vijana hao serikali inashindwa kuajiri. Inashindwa kuajiri kwa sababu gani? Ni mfumo wa katiba mpya ambao tupo nao sasa hivi. Ni mfumo wa ambao ni watangia mwaka 1977, kipindi ambako tupo kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya kwa sasa ili ukatatue tatizo la ajira, ili ikatatue masuala ya kidemokrasia na utawala bora katika nchi yetu. Kwa hiyo nipingane kabisa na mwenzangu ambaye anasema kwamba tusubirie mchakato wa katiba mpya mbeleni, kwa sababu sasa hivi tupo katika matatizo makubwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuyarekebisha kwanza ndipo tusonge mbele. Na kwa kumalizia niseme kwa historia tu inavyoonyesha chenga chenga za Chama cha Mapinduzi kuhusiana na mchakato wa katiba mpya, wamekuwa ni watu wa kupiga na danadana tangia mwaka 2015. Ilani yao ilikuwa inasema kwamba watarekebisha mchakato wa katiba mpya, wataendeleza mchakato wa katiba mpya kuanzia mwaka 2015 kwenda 2020. Lakini ukiwatazama hicho kipindi kimefika hawajatekeleza. Na hawajatekeleza ilani yao mambo mengi tu. Kuna masuala ya ajira, kuna masuala mengi. Kwa hiyo tukianza kuichambua ilani yao, wameboronga sehemu nyingi, kuna sehemu nyingi ambazo ukiangalia wameshindwa kuzitekeleza. Kwa hiyo hizi ni hawana nia ya dhati, hawana nia ya dhati kwa sababu hizi danadana ambazo walikuja nazo mwaka 2015 ni danadana ambazo walikuja nazo mwaka 2020. Kwa hiyo kwa sasa wameshusha imani yao kwa wananchi, na wananchi kitu ambacho wanakisema kwa sasa ni kwamba katiba mpya ni sasa na hahitaji kusubiria mpaka 2030 kwa sababu imekuwa ni danadana ambazo wamekuwa wanazipiga tangia mwaka 2015, mwaka 2020, na sasa hivi wanataka tena kuzipiga 2025. Sasa wananchi wanasema kwamba ni jambo ambalo halitawezekana, ndio maana wanasema no reform no election.
Dada nyingine.
Yaani lazima kwanza tuingie kwenye maboresho ya mfumo wetu wa kuendesha nchi. Asante.
Asante sana. Tuache wapige nondo ya pili ama mjibu hiyo kwanza. Aha.
Kwa majina anaitwa Almasi Aleni. Mimi ni katibu wa Maasa na chipukizi katika tawi la Tabata Kisiwani. Ningependa kumjibu ndugu yangu hapo wa upande wa upinzani wa Chadema. Kwanza katiba ni swala la muda mrefu, sio swala kwamba ambalo unaweza ukalifanya labda leo likaamuliwa kwamba tubadilishe katiba mpya, manake tukaamua tu kwenda katika katiba mpya, manake tunafanya mchakato. Sawa, katiba tuseme sio kama nguo, yani kwamba unavaa leo unaamua kesho unavua. Tunapobadilisha katiba, tunaposema katiba, maana yake katiba ni kitabu kitakatifu. Sawa, eh? Kwa hiyo lazima kiheshimiwe, kwamba haiwezekani wenyewe leo mmekaa mmeamka na miemko yenu tu mseme katiba mpya, katiba mpya, na serikali iweze kukifuata. Kwa hiyo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeweka ilani hiyo kwamba mpaka kutoka 25 30 hiyo katiba itapatikana. Kwa hiyo swala la miemko ni swala ambalo dunia nzima ipo. Kwa Tanzania sisi tuna misingi yetu, nchi za Kiafrika tuna misingi yetu, kwamba sio swala tu ambalo unaweza kusema kwamba unaenda kubadilisha, unabadilisha, unabadilisha, unabadilisha. Kwa hiyo ni swala la mchakato mdogo mdogo, ni kitu ambacho kipo katika process ya serikali na hilo jambo litafanyika.
Hapo vipi?
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Leons Martin Sarwat. Kwanza nilikuwa mwenyekiti wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka jana 23 24. Niseme kwamba tu mwaka jana 2024 nilikuwa nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwaka huu ndo nimemaliza chuo kikuu. Hivi inawezekanaje umeanza form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu haujui kusoma na kuandika? Umeona? Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba no reform no election, tumeingia katika nafasi nzuri sana. Umeona? Tumeingia katika nafasi nzuri sana. Ninashangaa kwanza, mimi kama kijana nawashangaa vijana wenzangu. Vijana wenzangu, badala muwe tegemeo kwa nchi hii, mnakuwa chachu Ya kudodosha taifa letu katika mazingira ya kutatanisha. Badala kuishauri taifa, nyewe mnaishauri mambo ya ajabu. Hivyo tunategemea kwamba sisi kama vijana tuamke, tushikane mikono, tuishauri Tanzania kwa ujumla kwa namna moja ama nyingine.
Na tukiishia hapo kwa leo, tutaendelea tena kesho. Na hizo ndizo ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Haya maoni yaliyotolewa hapa yanabakia kuwa ya watu wa hapa hapa, sio msimamo wa kituo hiki. Kumbuka, kama una kijiwe chako unapenda kunialika, naweza nkaja ukanifuata kupitia inbox yangu pale Facebook na Instagram kwa jina langu la Samson Charles. Niwekee namba yako ya simu, nitakutafuta.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.